Kweli siku ya tarehe 27 mwezi wa 8 2023 majira ya saa 4 asubuhi katika maeneo ya machinjio ya serikali, mtu mmoja mwanaume mwenye miaka 21 Mnyamwezi Muislamu na ni mkazi wa Katundu alifariki dunia baada ya kuchomwa kisu mara mbili upande wa kushoto na kijana mwenzake wa kiume mwenye miaka 20 Muha, mkazi wa Tambukareli. Marehemu na mtuhumiwa wote ni wanafanya kazi ya kuchuna ngozi pale katika machinjio ya serikali. Kwa hiyo kiini cha tukio hili ni kwamba marehemu na mtuhumiwa walikuwa wamefanya hiyo kazi na yakatoka malipo. Yalivyotoka yale malipo, marehemu akamuuliza mtuhumiwa kwamba na pesa yangu iko wapi, shilingi 10,000? Yule akamwambia pesa yako sio shilingi 10,000, ni shilingi 5,000. Kwa hiyo akamkwida, ndo akachomwa na hicho kisu na kumchoma mara mbili, ambapo muda mfupi baadaye alifariki dunia. Lakini jitihada alivyofanya tu tukio hili, mtuhumiwa alikimbia, lakini jitihada zilifanyika na mtuhumiwa huyo amekamatwa na mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Geita kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa ndugu zake. Kwa Geita kwa ujumla ni shwari. Tunaendelea na operation mbalimbali na misako ambapo kesi nyingi mahakamani tunafanikiwa, lakini pia misako tumefanikiwa kukamata gongo, bangi, lakini tumepata gobole 5 ambazo zimetengenezwa kienyeji ambazo zilitokana na operation hizo, na waliokamatwa na hizo wamedai kwamba walikuwa wanazitumia katika uwindaji haramu na matukio mbalimbali ya kihalifu. Operesheni hii ni endelevu na jeshi la polisi halilali kuhakikisha kwamba wananchi wa Geita wanakuwa salama.